Sasa kama hutaki maandiko na mimi nitatumia kichwa.
Tumia kichwa.
Nitatumia.
Tumia.
Hapa Kenya kuna rais anaitwaje?
Uhuru Kenyatta
Ni rais wa Jubilee au ni rais wa Wakenya?
ni rais wa kila mtu, Wakenya wote.
Kwa Wakenya wote.
Wote.
Kwani Wakenya wote walimpigia ama kuna wale walimpinga?
Wote hawakumpigia, sikatai. Kuna wale walimpinga.
Lakini wote na wote na wote, subiri, wako chini ya mamlaka yake, wote ni nini?
Lakini sasa wote wako chini ya mamlaka yake, yeye ni rais wao. Hiyo sikatai.
Subiri, wote ni nini?
Wote ni Wakenya.
Lakini sio wote waliyempigia kura wala kumuunga mkono, si ni sawa?
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Very good.
Ndio.
Lakini wale waliyemchagua akawa nani?
Akawa rais.
Ambaye ni Wakenya si Wakenya?
Ni Wakenya.
Waliyempinga.
Ni Wakenya pia.
Sasa wale waliyempinga wanaitwaje?
Ni Wakenya bado.
Lakini kwa lugha nyingine opposition, lakini ni Wakenya.
Opposition, lakini ni Wakenya kabisa.
Very good. Kwa hivyo katika Wakenya kuna opposition waliyempinga Uhuru, lakini rais wa Kenya ni nani?
Bado ni Uhuru.
Waliyempinga na wote ni wa.
Wasiyempinga ni Wakenya na ni wa
Lete swali lingine.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abbas Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
Mungu amezungumza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyo ndiye Abdurazak ashatufundisha kabisa, tushaelewa. Kwa hiyo sasa mi sina ya kuongeza, maana nikiongeza itakuwa mbaya. Bado kuna dakika 5 narudi hapa. Kwa hiyo nafikiri nachukua nafasi hii tena nimrudishe hapa Jose dakika 5 tena na kuongezea zaidi, utuoneshe wapi Wakristo watarithi uzima wa milele. Maanake mara ya kwanza tukuona, wacha tuone sahihi dakika 5. Kama ukutoa basi kanzu iko pale, nimeweka tayari tayari. Kofia Waislamu watanunua. Haya.
Nadhani wewe basi usikize. Ile hata sasa hakuna haja ya kukusomea. Yohana 3:16-17, Yesu anasema, Mwenyezi Mungu anasema amependa ulimwengu kwa jinsi hii. Mungu amependa ulimwengu akafanya nini? Akamtoa mwana wake wa pekee ili yeyote amwaminiaye asipate nini? Asipate kupotea, bali awe na uzima wa milele. Yaani hiyo imetosha. Yeyote ambaye anaamini Yesu ako na uzima wa milele. Sote clear. Yaani hiyo inafunga mada mzima. Sio nakupa wewe ni msomaji, wewe ni msomaji.
Hata mapepo wachafu walikuwa naamini wanatetemeka. Okay, even the unclean spirit.
Yohana 6:29.
Haya.
Kwanza tusikie kazi ya Mungu ni gani? Unajua umesimama hapa ukasema wale wanafanya matendo mazuri ndio wataingia paradise. Hiyo nitakuonyesha hata Korani inakataa. Matendo hayakusaidii. 6:28 Yohana. Tusikie inasema vipi?
Yohana 6:28.
Inasema vipi?
Ina sita, Yohana 6.
28 29.
Haya.
Inasema vipi?
Yohana 6:28 mwalimu inasema hivi. Basi wakamwambia,
Wale wanafunzi wanaambia Yesu.
tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi ya Mungu?
Aha.
Yesu akajibu akamwambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye.
Aha. Basi, yaani wewe kama unataka kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, sio kusali mara tano, sio kufunga, sio kuhiji, sio kutoa zaka. Anasema nini? Kuamini Yesu ambaye ametumwa mahali hapa. Hiyo ndiyo kazi ya Mwenyezi Mungu. Fungua Noble Quran ukurasa wa 28. Nisomee hadithi kwa hapo imewekwa star. Yaani wewe unapiga hadi Qurani. 28 ndio ukurasa wake, hapo chini kuna hadithi kwa mahali pale. Hebu tuitafute inasema vipi? Tukikimbia kimbia mwalimu kwa sababu ya muda. Tusikie kama matendo itaokoa Waislamu ama wanaambiwa wataokolewa kupitia nini.
Haya, hadithi iko hapo chini. Narrated Aisha radhiallahu anha, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, do good deeds properly,
Aisha anasema vipi? Ehe. Mnaambiwa nini mfanye matendo mazuri vizuri, kwa ukweli, na kwa kiasi.
sincerely and moderately, and receive good news, because one's good deeds will not make him enter paradise.
Hiyo inamaliza hivi. Yaani hadithi yenyewe imekuambia wewe Abdurazak, matendo mazuri hayatakusaidia. Imesema imani ndiyo itafanya watu waingie paradise. Na nimesimama nikakutolea Yohana 14:6. Yesu amesema vipi? Yesu amesema yeye ndiyo njia na kweli na uzima. Hivi wewe ukisema ni matendo, wewe utakuwa unapiga Qur'an. Nisomee Hiyo hiyo Noble Quran ukurasa wa 47, hadithi yake ambayo ni 330, ukurasa wa 87, page 87.
Haya.
Kuna hadithi nyingine pia hapo, tusikie Waislamu wataenda wapi, sababu huyo amesema lazima uwe Muislamu ili uingie paradise. Inasema vipi?
87.
Page 87. Hapo chini kuna hadithi ambayo imeeleza haya 3 130.
Haya, 87.
Sema.
Haya. It has been narrated by Abu Hurairah radiallahu anhu in the hadith book Al-Tirmidhi, inasema that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, the Jews and Christians were divided into 71
Ehe. Yes. Ehe. Yaani Mtume alisema Wakristo na Wayahudi walikuwa wamegawanyika katika mila ngapi? 71.
or 72 religious sects.
Yaani kwa makundi yao ya kidini zilikuwa 71 ama 72. Tuende.
And this nation will be divided into 73 religious sects,
Na hii umma yangu ambao ni Waislamu watagawanyika mila 73, wote wataenda Jehanamu isipokuwa group moja.
all in hell, except one. And that one is the one on which I and my companions are today.
Sasa akasema hiyo ni ile yeye alikuwa na companion wake walikuwa ama masahaba.
Following the Quran, following the Quran and the Prophet's Sunnah.
Sawa. Sasa wewe ukirudi hapa utatuambia, sababu tumeambiwa Waislamu watagawanyika vikundi 73, yote iingie kwa moto isipokuwa moja. Sasa hiyo moja ndio utakuja utuambie hawa ni Shia ama ni Sunni ama ni Ahmadiyya ama ni group gani itaingia. Ufunuo 7:13. Nirudi kwa Biblia, sijui nimebakisha dakika ngapi? Dakika sawa, 7:13.
Moja tu.
Tujue hawa watu ambao wako mbele ya kiti cha Mwenyezi Mungu ni akina nani?
Inasema, akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani?
Safi, ambao wako mbele ya Mwenyezi Mungu ni akina nani hawa?
Nao wametoka wapi?
Ehe.
Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe.
Safi.
Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu,
Hawa ambao wako mbele ya Mwenyezi Mungu, hapa ni paradise. Tunatafuta ni akina nani? Kwanza tumeambiwa wametoka katika dhiki kuu. Endelea.
nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo.
Hawa ndio wameosha mavazi yao na nini? Na damu ya mwana kondoo. Yaani Yesu amekuja akakufa. Yeyote ambaye amemwamini, kwa sababu tunaambiwa usipoamini kifo chake pale paradise haupiti. Tumeambiwa hawa ambao wako mbele ya kiti cha mwana kondoo ndio wale wameosha mavazi yao na nini? Na damu ya mwana kondoo. 10:9. Unajua labda anzia Ufunuo 21:14 alafu nimalize na 10:9 Yohana. 21:14. Mwalimu amesoma akasema ile paradise kuna milango 12 peke yake, na katika hiyo milango imeandikwa makabila ya Yerusalemu, ya Israeli. 14 inasema vipi? 21.
Na ukuta wa mji uliokuwa na misingi 12, na katika ile misingi
Yaani hiyo ulisoma haukusoma hiyo, endelea.
na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa mwana kondoo.
Yaani kwa ile mji unaambiwa kwanza kuna Israel na kuna wale ambao wana present kanisa ambao ni nani? Mitume wa Yesu ama mwanakondoo. 10:9 Yohana anamaliza hapo. Sasa ulisema sisi tutapitia wapi? 10:9 Yohana anamaliza. Nilikwambia njia ya kuingia kwa paradise ya Mungu ni Yesu peke yake. Kama hautapitia kwa Yesu, Muislamu umesikia, matendo haitakusaidia. Korani imesema. Ikarudi ikasema vikundi yote ya Waislamu 73 yote motoni isipokuwa moja. 10:9 nimalize.
10:9 inasema mimi ndimi milango, mtu akiingia kwa mimi
Ehe. Yesu anasema yeye ndiyo mlango, ukiingia kupitia kwake utaokoka.
ataokoka, ataingia na kutoka naye atapata malisho.
Asante sana, nimemaliza.
Haya, nafikiri mada iko mezani kati ya Waislamu na yaani masiku kidogo tumekaa hapa, kwa hiyo inaanza kataa maneno ajabu sana. Mada iko hapa kati ya Waislamu na Wakristo, nani watarithi paradise? Aya imepatikana katika Qur'an. Waislamu wanaume, Waislamu na wanawake watakofanya vitendo vizuri watapata paradise. Tunasubiri tu aya moja tu, wapi Wakristo? Hata basi matendo basi hata si matendo, kwa yote ile unataka ni neema, ni nini nini nini, yote unataka, si hatuna shida, ni matendo ama si matendo, lakini mwisho wa siku Waislamu kuna udhibitisho wanaingia paradise.
Kazi kwa Wakristo, maana umekuja kulalamika. Wapi sasa Wakristo wanapata uzima wa milele? Kazi yako iko na mimi naona nitakuvalisha kabla uende. Kwa hiyo mwalimu, nakupa dakika 5 tena, 5 minutes.
Basi ungeweka sawa.
Hey,
Afadhali wewe.
acha tu aweke.
Unaona wasista wako pale.
Naam.
Wasije wakasikia vile pastor amesema kama ndio kweli. Wasije wakatoka hapo wamewekwa vitu kwa kichwa, kumbe sio kweli.
Kweli.
Weka sawa, mimi niko hapa nasoma.
Wacha maisha mchagua huyu.
Sauti hata tokeka, sauti iko.
Tarudi kwa maswali pale, haina shida.
To Waislamu nagawanyika, hiyo ya tunataka.
Tunarudi kwa maswali. Kwa hiyo nakupa dakika 5. Baada ya hapo tunaingia kwa maswali kukuru kakara, kieleweke wapi Wakristo wanarithi paradise. Haya.
Alikitonga nisomee hadithi kwa sababu amesema hapo Waislamu wanagawanyika. Kwanza nisomee hadithi ya kwanza ametoa ya kwamba Muislamu haingii kwa matendo yake. Na hiyo tunakubali, tunaingia kwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kwa sababu akasema hata wewe mtume akasema. Kwa sababu gani? Tunaingia kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Rehema ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim. Mwenyezi Mungu tunakisema pale Bismillahi Arrahmani Arrahim. Arrahman, yeye ni Arrahman kwa watu wote hapa, hata yule ambaye ni galala anapatiwa kitu yote, kila mtu anapata riziki yake, yule Muislamu. Arrahim ni kwa Arrahim kwa wale ambao kwamba sikiobisho wale ambao ni Waislamu tu peke yao, wale ambao kwamba, kwa hivyo yeye ni Arrahman Arrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni sifa yake, sifa yake. Sasa hiyo hadithi imetoa iko sawa tu.
Hana time.
Ukurasa wa 28 hadithi ya kwanza hapo, soma tena.
Inahesabu dakika 5 ndani 37.
Sura gani, aya gani?
Hiyo so, Noble Quran, soma Noble Quran. Ustadhi Ali, Noble Quran chukua. Kuna hadithi hapo page 28, hadithi ya kwanza hapo hapo. Noble Quran page 28, open chapter. Unajua ni dakika 5. Hii ni dakika 5 tu kidogo tu kusarahisha tu. Only 5 minutes. Kwa hivyo be fast.
Narrated Aisha radhiyallahu anha.
Ndio?
The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, do good deeds properly,
Ndio. Do good deeds properly, sincerely and moderately.
sincere and moderately, and receive good news, because one's good deeds will not make him enter paradise.
Ndio. Ndio, endelea.
They asked, even you, O Allah's Messenger sallallahu alaihi wasallam? He said, even I, unless and until Allah protects or covers me with his pardon and his mercy.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo ni Sahih al-Bukhari volume 8 hadithi number 4.
Al-Bukhari. Kabisa. Hiyo hadithi iko sawa kabisa. Unaingia kwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe huwezi ingia kwa amali yako, amali yako haitoshi. Rehema ya Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo inafanya watu waingie peponi. Sura tuna nini na Qur'ani 39 aya 53. Hiyo hatukatai. 39 aya 53. Sikia ni rehema ya Mwenyezi Mungu. Sikia. Hata Mwenyezi Mungu anasema Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Soma aya 53.
Suratu Zumar aya 53.
Tunaambiwa tusikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Soma mwalimu.
Sataha yo konton sio
Continue sada.
konton yo satah.
Soma chap chap. Ali.
Sema, enyi waja wangu mliojidhulumu na nafsi zenu,
Ndio. Enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu.
msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu.
Unasikia? Tunaambiwa tusikate tamaa. Unasikia pastor? Tusikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu, ndio?
Bila shaka Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote.
Mwenyezi Mungu samehe dhambi zote.
Hakika yeye ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu.
Kwa hivyo wewe matendo yako peke yake haiwezi kupeleka huko. Mungu anakusamea kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye kwamba hakosei. Kwa hivyo unaingia kwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwanadamu, mwanadamu gani asiyekosea? Kwa hivyo hadithi iko sawa. Akatoa hadithi nyingine aya page 37 hadithi ya kwanza pale. Hebu fungua ukurasa wa 87 hadithi ya kwanza pale. Akasema hao ni Waislamu wanagawanyika. These are Muslims have been divided into 73. Hiyo ni uongo. Ni umma. Ni umma, si Waislamu hao peke yao unasema hivyo. Sema mwalimu.
Hebu rudia tena.
Soma hiyo hadithi hapo ukurasa wa 87 hadithi ya kwanza hapo. Noble Quran, it is Noble Quran.
87.
Hadithi hapo chini. Tunaweka sawa Ali hapo, ndio.
Wewe bora inajikata ama imejaa?
Hadithi namba ngapi?
Ndio hadithi hapo, ndio.
Ya sura ya 3 103.
Ndio.
It has been narrated by Abu Hurairah radhiyallahu anhu.
Hiyo imejikata tuanze tena.
Yes.
The hadith
Imeanza.
Yes.
Ilikuwa imejaa.
Ilikuwa imejaa.
books at Tirmidhi, Ibn Majah, Abu Daud,
Ndio. Yes.
Basi bado dakika 2.
that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said,
Prophet sallallahu alaihi wasallam said,
Dakika 2.
the Jews and Christians
the Jews, hapa alisema ni Waislamu. Tunasema sawa, sababu wengine wanasikia hapo wanapotea. The Jews and Christians, Mayahudi na
were divided into 71 or 72 religious sects.
unaona, Wayahudi na Wakristo ndio wamegawanyika katika vikundi ngapi? 73. Kwa hivyo nyinyi ndio mmegawanyika nyinyi hapo. Hapo usiseme ni Waislamu. Wewe ulisema ni Waislamu, tunarekebisha.
Penye alisema ni Waislamu ndio hapa sasa tunaenda hapo sasa.
Sasa ndio unasema hapo. Kwa hivyo the Jews and Christians have been divided into 73 sects. Wamegawanyika katika 73.
72 ama 73.
Endelea.
Wayahudi 72, Wakristo 73.
Ndio, endelea.
And this nation, na umma huu wa mtume sio Waislamu,
Ehe. Na umma huu wa mtume,
will be divided into 73 religious sects,
unaona, will be divided into 73 religious sects.
all in hell.
All in head, hao watagawanyika ummati Muhammad. Ukisikia ummati Muhammad, Wakristo wamo, ule ambaye ni Muislamu humo, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wote ni ummati Muhammad. Kwa hivyo hapo usiseme ni Waislamu peke yao. Kwa hivyo tunasema hivi jamani, ukisema umma,
Wacha tumalize, subiri, usiende speed ya
Moja.
haya soma soma chap chap, ndio
wewe. Wacha wewe, tigo horosio wewe.
we Ali,
Inaendelea kusema except one,
ndio except one.
and that one is the one on which I and my companions are today.
Unaona,
That is following the Quran and the Sunnah, legal ways, orders, acts of worship, statement of the Prophet sallallahu alaihi wasallam.
and the Sunnah, the legal ways of Prophet Muhammad. Kwa hivyo tunaambia moja itaingia peponi, only one will enter paradise, ni wale wanaofuata Qur'ani na Sunna. Mtume akasema ya kwamba taraktum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di abada, kitabullahi wa sunnati.
Sunnati.
Kwa hivyo ni wale wanaoshikamana na Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume, hao ndio wataingia peponi. Lakini wao wanasema ya kwamba atituambie na kina nani? Hapa imesema ni wale wanaoshika. Kwa hivyo wao Muislamu, ikiwa utafuta Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume, utaingia wapi? Peponi. Mtume ashasema, Waislamu takbir. Mtume ashasema hivyo, ni wale wanashika Qur'ani, wanafuata Qur'ani na sunna. Lakini huyu alikuwa anasema ya kwamba ati sio Waislamu ni kundi gani? Wale wanagawanyika ni wale wanagawanyika. Mtume anasema katika vitu 71, lakini wao mmoja, only one will enter paradise. Who are those? Those who follow Quran and Sunnah. Kwa hivyo wakati umekwisha, mwenyekiti ananiambia hapa niweke sawa, ndio huyo alikuwa ameweka mambo yake. Kwa hivyo ameeleweka hapa. Waislamu ambao wanafuata Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe ni Muislamu na unafuata Qur'ani na Sunna ya Mtume, basi Mtume amekubashiria wewe kuingia peponi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini hapo haijasema Mkristo aingie peponi, haijasema hivyo.
Haya, nafikiri Abdirazak ashaeleweka. Dakika yake 5 ameitumia vizuri na Waislamu tumeelewa. Usisikie umma ukafikiri ati Waislamu, usifasiri umma kwa Waislamu. Hakuna fasiri kama hiyo. Umma ni watu. Unaona eh? Kwa hiyo usije ukaifasiri kwa dini, hapana. Ni watu. Kwa hiyo nafikiri tushamaliza. Tunaingia sasa katika maswali. Na kabla uulize maswali, naona shehe wangu ashaingia, Sheikh Salim ambaye ndio chairman wetu. Kwa hiyo mimi sina mudi, nafikiri nitamkaribisha moja kwa moja tu achukulie hapa hapa, manake tumeenda dakika 10, dakika 10, 5, 5, sasa ni maswali. Mpatie kidogo. Jose, kuna swali kwanza kabla nimkaribishe Sheikh Salim rasmi. Swali uko nalo?
Swali niko nalo Abbas.
Haya, uliza.
Nadhani hatuelewani hapa. Na kwanza nashukuru tumeenda vizuri hizo dakika ambazo tumekuwa nazo. Sasa mimi nimetoa hadithi mbili. Ya kwanza imesema kwa matendo mazuri hakuna mtu ataingia paradise ya Mungu, na mwalimu amekubali hiyo, tumesema ni sawa. Yaani sisi wote ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Shida iko hapa kwa pili. Hadithi inasema kuna vikundi viwili vya watu. Kikundi cha kwanza ni Wakristo na Wayahudi, na tunaambiwa hawa Wakristo na Wayahudi waligawanyika 72 sects.
Unakubali ama unakataa?
Sawa?
Ngoja kwanza, unakubali ama unakataa?
Hiyo imesema.
Kwa hiyo unakubali.
Mimi sikatai.
Unakubali.
Ndani denomination ziko mingi, mimi sikatai.
Kwa hiyo nyinyi mmegawanyika.
Ya Wakristo na Wayahudi,
Mmegawanyika.
nimesema denomination ndani ya kanisa ziko.
Haya, twende.
Sawa? Hiyo ni group ya kwanza, imegawanyika mila ngapi? 71, 72.
Wanatuleta katika grupu ya pili ambayo Muhammad anasema huu umma wangu. Sawa sawa, tutumie huu umma wangu.
Sawa kabisa. Kabisa.
Sawa sawa, watu ambao wanamuamini Muhammad.
Usifasiri hivyo.
Sikiliza umma, tulia, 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 sikiza, sikiza,
Angalia, jenga swali kwa neno ambalo limetumika.
sikiza.
Limetumika neno umma, sio
Sawa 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 sawa, okay, ngoja hivi.
Sio Waislamu.
Amesema Wakristo na Wayahudi walikuwa grupu ngapi?
73.
73.
Sawa.
Wakristo na Wayahudi ndio hawa hapa, tumewaondoa.
Haya. Haya.
Sawa sawa. Sasa kuna grupu ingine pande hii ambayo ameita nani? Umma wangu.
Kabisa.
Wakristo na Wayahudi wako hapa.
Nani?
Wakristo, nimekuuliza swali, ni swali ushike vizuri. Hadithi inasema grupu ni ngapi?
2.
Grupu ni mbili. Wakristo na Wayahudi ndio hawa
Sawa.
Hiyo ni ya kwanza.
kando.
Umma uliotangulia.
Hii grupu ingine ni nani?
Hiyo ni grupu ya kwanza.
Hiyo ni grupu ya kwanza.
Ya pili.
Hii ingine ameita umma wangu.
Uliotangulia.
Sawa. Wakristo wako hapa ndani.
Kwa hiyo swali lako unataka kujua kama umma wa Muhammad kama Wakristo wapo.
Ni hapo. Umma. Yes, umma.
Kwa sababu already tumeambiwa Wakristo na Wayahudi, tulia tulia.
Haya, swali
Sikia basi. Already tumeambiwa Wakristo na Wayahudi ni 71 72 groups.
Qurani basi.
ishaeleweka.
Hii group ingine tukaambiwa umma wanafuata nini?
Hadithi
Maswahaba, Quran na Sunna.
Ishaeleweka.
ushaeleweka. Hadithi iko clear.
Umma.
Wale waligawanyika 73. Sasa umma wangu sasa watagawanyika 70 na ngapi?
Umma huu, umma Muhammad.
2, sijui 73, moja ndio itakuwa sawa.
73.
Swali lako, je, Wakristo na Mayahudi wako? Ndio swali, sio?
Itakuwaje wako hapa na tena wako hapa?
Very good. Ushaeleweka.
Itakuwa hii hadithi haieleweki.
Wewe ndio hujaelewa. Kwa hiyo mimi nakaribishia Sheikh Salim. Wacha kuweke sawa. Hadithi iko wazi na ni nzuri tu, ndio hujaelewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu
Hapa mwendo wa umma huu ni kama mwendo wa
Alhamdulillah wakafa bihi
3:11.
si ndio? Hiyo ilikuwa nataka 3:11.
wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi wa ba'd.
Nilikuwa naijua, nilikuwa nafikiri kama naijua hii aya.
Nafikiri siasa imeisha, uchaguzi umeisha, nchi kidogo ilikuwa na taharuki na sasa hivi imerudi katika hali ya kawaida, na leo sehemu zote watu wamerudi kazi na pia sisi tumerudi muhadhara. Tunapenda sana kuchunga amani ya nchi na vile vile tunapenda sana amani idumu katika nchi yetu ya Kenya, ndio jambo muhimu. Tukiwa na amani ndio mnaona tunafanya dawa hapa. Kuna aya moja imenitoka, nafikiri ni sura ya 3 aya ngapi?
11.
11. Hebu nisomee, nafikiri naye atatujibu. Ameniuliza swali na mimi nitamuuliza swali alafu atatujibu.
Suratul Al-Imran aya 11.
Inasemaje?
Tafsiri yake ama tarjuma yake inasema hivi: mwendo hao makafiri wa umma wako wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sawa na mwendo wa watu wa Firauni na wale waliokuwa kabla yake.
Bi Muhammad, ndio. Mpe Joseph, najua umekuja tufundishane, muda mrefu umepotea, sasa hivi najua umemaliza masomo ya theology.
Salim. Salamu kwanza.
Habari yako? Habari ya masiko?
Hata mbio bana. Salamu kwanza.
Nikuchanganyikiwa kidogo.
Iko sawa. Najua lazima uchanganyikiwe.
Unajua si unajua tumepigwa kipeple tukiwa jua linawaka. Sasa lazima nichanganyikiwe.
Inaendanga hivyo. Lazima mnyoroshwe bana.
Usingizi juzi niruka, lakini usiwe na shida. Nakuuliza hivi, uko mzima lakini umepotea muda mrefu.
Niko mzima, nashukuru. Nashukuru.
Najua sasa hivi umekuwa qualified kuwa pastor.
Bado sijahitimu.
Maana kama mtu amehitimu, amesoma na amehitimu, maana yake amequalify.
Kweli. Safi.
Ingawa hizi ni sheria walilete wanadamu, hakuna mtume hajafundisha watu kwenda kuqualify wapewe makaratasi, hakuna.
Kweli.
Kwa sababu elimu ya dini inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Watu wanakuwa wanafundishwa na Mwenyezi Mungu na wanasoma kwa wale wanajua. Lakini hizi mambo ya certificate tunaita bidaa, lakini ni bidaa. Kama vile ukienda kuoa unapewa marriage certificate, lakini sio kweli. Marriage is not about certificate. Marriage ni yule wali akisema nimekubali kukuoza, Mwanangu, hiyo ndo ndoa ishapita hiyo. Hiyo ndoa halali kwa Mungu imehesabiwa na duniani imehesabiwa. Lakini siku hizi kuna marriage certificate kwa sababu ya watu kuvutana vutana. Umenielewa?
Kweli kweli, naelewa.
Ni mambo ambayo yameleta, ni mila za kizungu au ni mila hazieleweki zimetoka wapi?
Ni kwa sababu ya ushahidi. Ushahidi. Watu wanapovutana
Mungu anasema waiteni mashahidi wawili.
kweli
Katika kufungwa nikaha kunaitwa mashahidi wangapi?
wawili.
Wawili. Fulani amemuoa fulani kwa mahari aliyokubalia na wali ameridhia, kama ni baba au ni ndugu yake ameridhia, khalas, ndio ishapita. Lakini kwa sababu dunia imekuwa ni ya mikora, ndio maana kunaandikwa karatasi. Si kama tunaelewana? Lakini wewe umequalify.
Karatasi. Sasa karatasi pia inasaidia, sababu wale mashahidi wanaweza kuwa msiba tu wakatuacha.
Yes. Ndio.
Sasa karatasi itasaidia sababu itaishi.
Wakiaga, anayewakilishwa kuwa shahidi ni nani?
Mwenyezi Mungu
Ni Mwenyezi Mungu. Anatuambia katika kufanya biashara kuandikishana iko, lakini ikikosekana maandishi, basi watu watachukua dhamana yamini, watachukua kiapo kwa Mungu kuwa Allah ni shahidi, jambo hili limefanyaje?
kweli limetendeka, ndio
Sasa wewe umequalify, sio lazima karatasi.
kabisa.
Kwangu mimi you have that respect. Binafsi mimi, wengine kama wako hiyo ni shida, lakini mimi binafsi that respect unayo.
Ndio. Yes. Asante. Yes.
Sasa haya inasema wewe Nabii Muhammad, mwendo wa makafiri wa umma.
Ndio. Wako
Kwa hivyo katika ummati Muhammad kuna nani?
kuna makafiri,
Kwa hivyo makafiri wanapatikana katika ummati Muhammad na kunaye Waislamu, sawa?
ndio, ndio
Hebu nikuulize, makafiri kina nani katika umma wa Muhammad
wale wanaopinga Mwenyezi Mungu na njia zake na mtume wake.
na mtume wake? Unaona? Kwa hivyo umma sio nani?
Sikiza, sikiza sasa.
Umma sio nani?
Amesema, sikiza, imesema mwendo, tulia.
Subiri aya hiyo. Joseph, we are not there for argument.
We are not arguing. We are not arguing. Imesema mwendo wa hawa makafiri wa umma wako.
Makafiri wa umma. Very good. Kwa hiyo
Sawa sawa, umma wako. Kama umeniangalia Salim, nimefanya demonstration, nikasema sikiza, sikiza.
No, listen. Mimi sijakuwa ndo nimekuja.
Sawa, tulia sasa. Hadithi imesema ndio tukuje kwa aya.
Nijibu kwanza hiyo aya. Tuko kwenye kati ya hadithi na aya kitu gani kikubwa?
Hadithi najua, I mean, aya iko mbele, alafu hadithi.
Aya iko mbele. Wewe umeuliza swali na umetoa nini?
Sasa nimetoa hadithi.
Sasa ili kumwelewa Mwenyezi Mungu vizuri anatueleza, ewe Nabii Muhammad, makafiri wa umma.
Umma wako
Kwa hiyo katika ummati Muhammad kuna nani?
kuna makafiri.
Hawa no, subiri.
Lakini kwanza Salim, tukubaliane hivi kwanza. Kwanza nataka tukubaliane hivi kwanza.
Sitaki nataka tukubaliane aya alafu nikupe nafasi.
Tulia. Nataka tukubaliane hivi kwanza Salim. Hii hapa ambayo nimetoa hadithi ambayo nimetoa, kwanza tukubaliane Wakristo na Wayahudi hawako pale.
Jose,
Tulia.
Jose, unanikwepa, unajificha kwa shamba ya njugu.
Mimi sikukwepi Salim, wewe ndio unatoroka.
Kwani basi mimi
Yaani watu wanakuona. Nataka ukubali.
huwezi kunikubalisha kitu wakati aya iko. Hayajieleze, alafu mimi nirudi kwenye aya.
Nimesema hivi, mimi nimetoa hadithi ambayo iko hapa na imekubalika sahihi. Imesema ya kwamba Wakristo na Wayahudi waligawanyika katika mila 71 ama 72. Nikawaweka kando Wakristo na Wayahudi. Tukaambiwa, kwa sababu nimesema huu umma wangu ni Waislamu, mukapinga. Akasema huu umma wangu utagawanyika mila 73 na zote zitaenda motoni isipokuwa moja. Mimi nikasema hao ni Waislamu, sababu haiwezekani iwe ni Wakristo na Wakristo tulishawaweka kando na Wayahudi. Sawa sawa. Sasa nikakuuliza, itawezekanaje katika huu umma ambao mnalazimisha Wakristo na Wayahudi wawe watakuwa hapa vipi?
Jose, kama hutaki maandiko na mimi nitatumia kichwa.
Tumia kichwa.
Nitatumia.
Tumia.
Hapa Kenya kuna rais anaitwaje?
Uhuru Kenyatta
Ni rais wa Jubilee au ni rais wa Wakenya?
ni rais wa kila mtu, Wakenya wote.
Kwa Wakenya wote.
Wote.
Kwani Wakenya wote walimpigia ama kuna wale walimpinga?
Wote hawakumpigia, sikatai. Kuna wale walimpinga.
Lakini wote na wote na wote, subiri, wako chini ya mamlaka yake wote ni nini?
Lakini sasa wote wako chini ya mamlaka yake, yeye ni rais wao. Hiyo sikatai.
Subiri, wote ni nini?
Wote ni Wakenya.
Lakini sio wote waliyempigia kura wala kumuunga mkono, si ni sawa?
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Very good.
Ndio.
Lakini wale waliyemchagua akawa nani?
Akawa rais.
Ambaye ni Wakenya si Wakenya?
Ni Wakenya.
Waliyempinga.
Ni Wakenya pia.
Sasa wale waliyempinga wanaitwaje?
Ni Wakenya bado.
Lakini kwa lugha nyingine opposition, lakini ni Wakenya.
Opposition, lakini ni Wakenya kabisa.
Very good. Kwa hivyo katika Wakenya kuna opposition waliyempinga Uhuru, lakini rais wa Kenya ni nani?
Bado ni Uhuru.
Waliyempinga na wasie wote ni wa Lete swali lingine.
Wasiyempinga ni Wakenya na ni wa
Lete swali lingine.
Salim, hapo hatutoki.
Lete swali lingine.
Hapo hatutoki. Wacha nimalize hivi.
Utaki nitoke nini?
Tulia, tulia, tulia. Tulia Salim. Mimi
Mimi ni mwalimu, mimi ndio naitwa, mimi ni profesa. Ndio chancellor wa Eastleigh University.
hakuna shida. Sikatai. Mimi sikatai.
Najua ulikuwa unijui.
Mimi sikatai.
Nendeni mtakakokwenda mtanikuta hapa.
Sikiza, mimi nimeuliza hivi Salim, swali rahisi.
Nimeshajibu.
Huu umma wa nani?
Nimeshajibu.
Umma wa nani?
Wa Nabii Muhammad.
Ambao unafuata nini na nini?
Eh?
Unafuata nini na nini? Suna na Qur'an. Sikiliza. Usipige kitu ambayo imeandikwa. Ataulizwa ahadi ya kina nani, mwambie asome. Tujue hao ni akina nani.
We shajibiwa kila mtu, ngoja weta we wacha.
Wewe enda huko.
Kila mtu ameelewa, unataka tu ubishi.
Enda huko. Enda huko. Enda ukajibu maswali.
Ushajibiwa vizuri.
Enda ukasome. Enda ukajibu maswali.
It has been narrated by Abu Hurairah radhiyallahu anhu in the hadith At-Tirmidhi, Ibn Majah and Abu Daud that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said the Jews and Christians were divided into 71 or 72 religious sects. And this nation will be divided into 73 religious sects, all in hell except one. And that one is the one on which.
Mpe.
Anasema sikia, hapa anamaliza ndio muhimu.
Tuelewe, tuelewe, my friend.
Hapa anamaliza ndio muhimu. Sikiliza. Akasema except one and that is which I and my companions are today. Tulia. Following the Quran and the Sunnah. Nani anafuata Quran na Sunna?
Very good.
Nani anafuata Quran na Sunna?
Ni mtume na wasahaba.
Sasa nani anafuata Quran na Sunna?
Eh?
Saa hii nani anafuata Quran na Sunna?
Waislamu.
Ni Waislamu. Sawa sawa. Tulisema group ni ngapi? Group ni ngapi? Wakristo na Wayahudi kando, na hii group inafuata group ya Sunna ni Waislamu na Qurani.
Sasa hiyo ngoja.
Hawa ndio 73 na yote ni Jehanamu isipokuwa group moja. Nikaweka swali nikisimama pale, nikauliza ni Shia, ni Sunni, ni Ahmadia, ni group gani inaingia kwa hii 73? Sababu hauwezi toroka hii 73 ni Waislamu, ni wagani? Yaani wewe make it short, sema tu ni Sunni tumalize. Najua unaogopa, labda kuna mashia hapa. Wewe jibu swali.
Ushamaliza?
Nimemaliza, nangoja ujibu.
Na ngoja. Asante. And this,
And this nation.
what is a nation?
Nation, taifa inaweza kuwa pia siku naitwa Nation of Black Islam. Ni Waislamu, ni Waislamu.
Hakuna. My friend.
Nation of Black Islam, Louis Farrakhan huko US, my friend. Nation of Islam.
Rafiki yangu. Kwa hivyo hii hapa ilikuwa inamaanisha the nation, the black nation of Islam.
Haijasema black lakini imesema nation.
Oh.
Nation.
Hapo aina rudia, rudia kwenye hicho kipengele.
Ili taifa langu.
Rudia kwenye hicho kipengele. Rudia kwenye hicho kipengele.
Mimi nilikuwa nafikiri unaenda swali lingine, kumbe
Rudia kwenye hicho kipengele.
ushapewa mfano mzuri wa rais, kila mtu akaelewa.
Amekuwa tu, hili ni taifa. Taifa hili linalo wenye mpigia rais, waliyempinga, wale wako neutral, wote ni taifa moja. Akichaguliwa atakuwa rais wa taifa la Jamhuri ya Kenya. Hawezi kuwa wa Jubilee, hawezi kuwa nini, atakuwa ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Atailinda katiba na tumeifahamisha vizuri. Lakini mwenzangu atakakubisha, na hapa ndani watu wote sio wanakubaliana. Hawakubaliani bana.
Mashia na Masuni.
Hawakubaliani rafiki yangu, lakini sasa unabisha.
And this nation will be divided into 73
And this nation will be divided into 73 religious sects,
religious sects, all in hell except one.
all in hell except one. Wacha tumpe tumfurahishe, ni Ahlus Sunna wal Jamaa, kuna ingine.
And that one,
Ukiwa Shia, ukiwa Ahmadia, ukiwa nani, finari jahannama khalidan fiha au khalidina fiha. Khalidan ni mufrad, khalidina ni jamu. Haya, mpe.
Asante Salim. Umejibu swali.
Sikuisha, si unataka tu hivyo.
Hii, yani hapa group ni Waislamu.
Maana tuna si umeisha.
Ni Waislamu.
Umeisha rafiki yangu, wala hatuoni haya. Ahmadia ni makafiri au nafikiri tunaona kwa haya?
Bas.
Ni makufari.
Nasema hivi sana.
Tena makufari wabaya.
Salim.
Ukiona hapa, ngoja kidogo. Yaani vita vikitokea, uone hapa Mkristo na uone hapa Ahmadia, kwanza unaanza na Ahmadia, unaachana na Mkristo. Ndio ukweli. Na Mahamadia sio Waislamu, sisi hatuamini kabisa.
Na Shia sio Waislamu, hata akitaka kuoa msichana au kuja katika msikiti mpaka atoleshwe shahada. Ndio ukweli wa maneno rafiki yangu, wala hatuoni haya. Kama ulikuwa unataka tukujibu hivyo, haya umefurahi, lete swali lingine.
Asante Salim, sio kufurahi, nimeshukuru sana kwa sababu umesimama mbele ya watu na ukaongea ukweli.
Ah, sawa. Hiyo imeisha, lete swali.
Asante. 69:19 Qur'an.
Lete sasa.
Twende.
Hiyo simesha kujibu, furahi.
Yaani ni mashia.
Nimesha kujibu. Yaani hili unafikiri Wakristo watakwenda peponi? Ama anamaanisha nini? Au unafikiri Wayahudi na Wakristo watakwenda peponi? Thubutu upite kwa mlango wa nyuma. Mtume amesema umma wake ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mabaniani wa Kristo, wa Hindu, wa Shinto, wa nini wako katika ummati Muhammad, kwa sababu hakuna nabii mwingine. Mwalimu wangu,
Ndio alichomoka 3:11 akachomoka huko.
mwalimu wangu, hebu nipigie 21:107 maelezo yake.
Ndio. Suratul Anbiya kwanza.
Nimtoe taka katika hii ni ummati Muhammad. Hakuna nabii atakayekuja na risala nyingine isipokuwa umma hii wa Nabii Muhammad peke yake.
Huwezi tumikia mabwana wawili. Sikia aya ikisomwa, sio msumbue mwalimu uko tena.
Alafu ndio uende kwa aya yake. Mimi natia tu nakshi kidogo.
Tunasoma aya huko huko kwingine.
Ni kama nyama choma imepikwa na sima alafu nategeza kachumbali. Hauhitaji kula sima na nyama na kachumbali. Lakini ile ni kuzidishia tu kuongeza utamu.
Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Mtume waliotangulia kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila lake au taifa lake tu.
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake ama kwa taifa lake tu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote, wa ma arsalnaka illa kafatan linasi bashiran wa nadhira.
Wanadhira
Ndio hiyo sasa ndugu yangu, yeye peke yake. Kwa hivyo anapotajwa ummati Muhammad taifa, maana yake ni ulimwengu mzima ndio katimilizwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukitaka kuyadhibitisha haya maneno, Mtume Muhammad aliandika barua kuendea katika wafalme wote, mpaka Uingereza leo wana barua aliyoiandika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kualika katika Uislamu. Maswahaba walienda, mnajua Spain, Europe ilikuwa chini ya dola ya Kiislamu. Amerika mnajua barua zimeenda Uingereza, Afrika, Asia, unajua huko zote mtume yuko hai. Si eti maswahaba ndio wanapelekwa, zinaandika barua mtume yuko hai, zinapelekewa wafalme na maprime minister na marais wa nchi, mtume yuko hai. Salamu manitaba alihuda, amani iwe juu ya mwenye kutafuta uongozi. Imetoka kwa Muhammad ibn Abdullah Rasulullah. Allahu akbar. Waislamu tusemeni la ilaha Muhammadu. Allahu akbar. Ndiye alitimilizwa kwa hii umma wa Nabii Muhammad ni utu uko ndani, kila mtu anayeishi anapumua ni mwanadamu, ako katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imma shakiran wa imma kafura. Hakuna njia ya tatu, ni mbili tu, ima ukubali Uislamu au ukatae Uislamu. Katika sura Mwenyezi Mungu akamaliza haya maneno 64:2 yangu ya mwisho, turudi kwenye swali lako, nasherehesha tu hapo.
64:2 nasema hivi.
64:2
64:2 nasema
inasemaje?
yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu aliyetuumbeni sisi sote,
na kuna wengine wenu ni makafiri
na kuna wengine wenu ni makafiri.
na wengine wenu ni Waislamu.
Makundi mawili tu ndio ummati Muhammad, ima Muislamu au asiyekuwa Muislamu. Sasa wewe msikilizaji, kazi kwako. Haya, rudi kwenye swali lake 68 69:18.
69:18 anataka Suratul Haqq aya 25 28.
Ndio 28, twende.
Mali yangu haikunifaa.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.